Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Viongozi wa Ulaya bado wanaiona Urusi kama taifa hatari. Viongozi hao wa Ulaya wanaiona Urusi kama ni tishio kubwa na wanaona kwamba wakati huu si wakati wa kuiacha salama. Friedrich Merz, kansela wa Ujerumani, sasa anasema wanajiandaa kwa ajili ya kujilinda dhidi ya Urusi, wakiamini kwamba Urusi si tishio tu dhidi ya Ukraine pekee, ni tishio kwa amani na uhuru wa mataifa ya Ulaya. Kansela huyo Ujerumani anasema kwamba katika nyanja ya usalama, Ulaya tayari imeacha kuendesha gari bila kuilipa Marekani na inaanza kuwekeza kwa umakini katika utekelezaji wake, wakati Urusi ikiwa ni tishio sana si tu kwa Ukraine bali Ulaya yote. Kansela huyo wa Ujerumani Friedrich Merz alisema katika mahojiano na kipindi cha BBC Today. Tunaona tishio kubwa na hiyo ni Urusi. Tishio hili si dhidi ya Ukraine pekee, ni tishio kwa amani yetu, uhuru wetu na utaratibu wa kisiasa wa Ulaya, alisema Merz ambaye alikuwepo nchini Uingereza kutia saini makubaliano ya kihistoria ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili katika maeneo mbalimbali ambayo yaliitwa mkataba wa Kensington. Pia ina maana ya kuimarisha uhusiano wa kiulinzi kati ya Ujerumani na Uingereza. Merz alikuwa mfuasi mkubwa wa Ukraine wakati wa kampeni ya uchaguzi na alisafiri hadi Kiev kwa treni siku 4 baada ya kuchukua madaraka pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Hata hivyo, kabla ya kuchukua madaraka rasmi, Merz alikuwa amesukuma mabadiliko ya katiba ya Ujerumani ili kuongeza kwa kiasi kikubwa matumizi ya ulinzi, akitangaza kwamba kanuni kuu ya ulinzi ya FRG sasa ilikuwa kufanya chochote kinachohitajika. Hatuna nguvu za kutosha, jeshi letu halina nguvu za kutosha, ndiyo maana tunatumia pesa nyingi, aliambia BBC. Hata hivyo, nakubaliana na maoni ya uongozi wa Marekani kwamba Ulaya inachangia kidogo sana kwa ajili ya ulinzi na usalama wake, lakini naamini kuwa hali sasa inabadilika. Tunajua kwamba tunapaswa kufanya zaidi katika eneo hili kwa kujitegemea, na kabla ya hapo tulikuwa hatulipi, alieleza. Wao wa Marekani wanatuomba kufanya zaidi na kwa kweli tunafanya zaidi. Hata hivyo, wakati huu mataifa hayo ya Ujerumani pamoja na Uingereza yameshatangaza kwamba Urusi ni moja kati ya mataifa ambayo yamekuwa ni tishio kwao, licha ya rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba moja kati ya mambo ambayo si ya ukweli ni yale yanayozungumza na watu wa Ulaya kwamba Urusi na mpango wa kufanya shambulizi dhidi ya mataifa hayo ya Ulaya. Hata hivyo, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov anasema Urusi haina mpango wa kufanya shambulizi kwa mataifa hayo ya Ulaya, ikitaja suala hilo kama ni jambo la kuzushwa na kwamba hakuna mpango wa kufanya mashambulizi katika mataifa hayo ya Ulaya isipokuwa tu ni mataifa ya NATO pamoja na yale ya Umoja wa Ulaya ambayo yamekuwa mara kadhaa yakitafuta njia ya kutaka kupambana na Warusi wakati wote. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani kupitia katika YouTube channel yetu ya The World News.